Makame! Makame toka nje. Yaani toka nje kabisa. Vipi Makame kwa?
Hivi unaongea nini? Kwani kwamba Makame ana wanawake 10 au? Mbona kama sikuelewi? Au?
Wewe unachekesha. Sikia nikwambie wewe. Namhitaji Makame kwa sababu Makame sio kunipiga mimi tukio. Makame ananipiga tukio, mimi anamleta mchepuko ndani kwangu. Anamleta mwanamke aliyekuwa na mjamzito ndani kwangu. Yeye ndio CCTV ya mume wangu. Au niseme huyo Makame ni mke mwenzangu, maana sielewi vitu anavyovifanya. Sasa nakwambia mfikishie taarifa. Alichokifanya mimi sijakipenda. Sijakipenda, maana atakuja kumfanyia kitu kibaya mpaka wewe mwenyewe utakuja kushangaa. Huyo mwanamke mwenzio Makame. Maana kwenye wanaume nishamtoka sababu tabia anayoifanya sio tena ya wanaume.
Stop we bibi wewe. Unanitukana, si ndio? Wewe kunifananisha mimi na Makame ni mke mwenzangu? Kwa sisi humu ndani tumeona wanawake tupo, si ndio? Ni kwamba umekosa stara, umekosa cha kuongea mpaka unakuja kunitukana nyumbani kwangu. Hivi dada, umeshindwa kabisa namna ya kuzungumza na mimi mpaka unakuja kuniambia maneno kama hayo. Eh? Wewe kunilinganisha mimi na mume wangu kuwa ni mke mwenzangu? Hivi wewe, yani kama unahisi ndoa yako inakuchanganya, kakae na mume wako huko, kazungumze naye, achana na mambo ya maswala yangu.
Jamani.
Huyo Makame una shida naye, mfuate huko huko alipo, usinifate mimi, umenielewa? Usinichanganye mimi na Makame. Ukija kwangu fuata ya kwangu, ukifuata Makame kamalizane na Makame, usinichanganye. Umechoka, huwezi cha kuongea.
Wewe unaongea na mimi hivyo? Kilichofanya mume wako umekiona bora? Yaani awezaje kumleta mwanamke ndani kwangu? Na ana mamlaka gani? Anapata uwezo gani wa kumletea mwanamke? Kwa kuwa anajamini nyinyi ni wanafiki. Naishi na nyinyi hapa kwa upendo, nampenda kama ndugu zangu, lakini mnanifanya mambo ya kinafiki. Sasa nakwambia hapa ndani huyo Makame kindani alio tabia hiyo mnahama. Humu ndani hamwezi kukaa.
Hey!
Yaani nyumba mtayama mtaiona chungu. Mimi ndio chiku. Nikimianzisha sengesha yangu mie. Nyo, hapa mkae.
We bibi usinitishe. Yaani usinitishe hata kidogo. Mimi mwenyewe mwenzio kitoto changu kina siku nyingi, unikome. Shenzi wewe. Yo. Makame, Makame, Makame. Nakwambia utaniua mwaka huu wewe.
Huyo Tutusa Luambaluse na huyo Saidi Kauzeni. Huyo Tutusa Luambaluse au Mzee Londo. Afu ukutana na wewe swaiba wao kusha. Hawa watu wanakula hatari.
Wanakula kama wewe.
Mimi nakula na lamba lamba, kula itakuwa hii. Wewe miogo hii hata msikitini haingii. Wewe ushaiona kanisani miogo?
Mwambie sasa, mwambie.
Sasa mwambie nini na kelele hizo?
Hata nanyamazaje mimi wakati mimi niko katika hii hali?
Basi nyamaza, usije ukaitisha watu hapa. Watakasema kuna msiba na marehemu mie, maana yake mimi ndo nitaonekana marehemu na vango nyeupe.
Mbona mnanichulia hapa?
Haya, sasa nisikilize. Unaona? Gogo kashasababisha na kazi yake kubwa kuwatoa watoto wa watu wa kike vitumbo. Hapo kasababisha na mimi nikasema huyu mtoto asijepotea, pengine pilot, maana yake babu yake hajawahi kupanda ndege. Sikukumbuki kupanda ndege, pengine mtoto kajifunza kupanda ndege, atakuja kuwa rubani.
Hivi wewe unazungumza unaona unabwabwaja unabweka. Una hakika unachokinena?
Ehe.
Una uhakika?
Na uhakika, ndio maana nikanileta.
Hapo wewe kwa nini unapenda kimbelembele wewe? Kujifanya wewe center namba hapa mchezaji wa kati. Eh? Yaani umekuwa shawishi. Yaani urefuki kwa ushawishi.
Mwanao Gogo kazi anayoifanya ya kuendeleza hapa kwa dawa wanawake. Nikasema huyu mtoto amjue babu yake mapema, nikasema nimlete. Wewe huyu hapa ndo bamkwe wako kuanzia sasa hivi.
Hivi kwani wewe nikuulize, wewe na Gogo una matatizo gani?
Hatuna matatizo.
Kwa nini umemkaa utafikiri kwa pala jipu?
Mume wangu, nadhani mwanao unamjua vizuri sana. Kuharibu ndo kazi yake. Hivyo basi naomba tujue tunamfanyaje binti wa watu ili umsaidie.
Bwana huyu kamkaa Gogo kama jipu la kwapa huyu.
Umeona? Ndio maana nikakuozesha ndugu yangu kwa sababu ya akili zako ndogo kidogo, akusaidie maarifa. Washindwa na
Na mimi nitaenda wapi jua la saa 6 hili, jua linavyowaka lilivyokuwa kali, mimi naenda wapi na tumbo hili?
We mama, yani unaelekezwa na wewe unakwenda tu. Yaani umekaa kama ng'ombe wa shemele unaelekezwa tu unakwenda tu. Yaani hapo umeona hapa ndo suluhisho lako. Makame, njoo tuongee. Njoo tuseme kama wanaume. Au sio mwanaume?
Mzee, nakupa ndugu yangu.
Wewe mwanaume sio mwanaume?
Mimi mwanaume.
Wewe mwanaume ngaume?
Mimi mwanaume kidume, kidume cha mbegu.
Sasa Makame, unajua wewe sasa hivi mtu mzima, wewe akili zako zinafanya kazi sawa sawa. Hili jambo wewe unalijua liko hivi. Kabla hujamleta yule mwanamke hapa, ulikuwa unipigie simu mimi nijue mimi najipangaje na lisevuje.
Lakini mie wewe si wa kunilaumu kwa sababu mie nalitengeneza ili swala, nalirekebisha. Nalirekebisha ili swala. Uko nyumbani ugomvi wewe hujauona, mimi ndo ninashuhudia. Yule mwanamke kankuja tu rafu rafu kanaingia ndani, watu wakaanza kupigana, nyumba nzima imezungurukiwa na watu, nkaanza kuwatoa watu, hamna kitu humo. Halafu kitu chengine zaidi, walikuwa watakapigane visu na mapanga. Wewe unadhania kama simu kulisolve nini? Halafu asema tu kwamba nikupigie simu, hiyo simu nitakupigia saa ngapi? Au ulitaka hapa uletewe marehemu wewe?
Hivi Makame, nikuulize kitu. Wewe unataka cheo nini serikali ya mtaa?
Mimi napenda lakini si sana.
Unaitaka nafasi ya Masele nikupe wewe?
Kama ipo naitaka.
Sasa ili unalifanya ili kwa maslahi ya nani?
Halafu mimi nataka nikuulize sasa. Unajua mwanao Gogo huwa hasababisha, yani yule mtoto kunkaa kama kuna nlea kwenye chumba cha leba, kazi yake kuwadunga sindano wanawake tu. Kwa hiyo na mimi ili swala nkalisolve, nikasema nilirekebishe nimlete kwako.
Kwa Gogo bana. Mimi mwanangu mwenyewe ninalijua hili. Siku nyingine wewe nipe taarifa mapema, mimi nijue nalisevu vipi. Sawa? Naliokoa vipi? Sababu Gogo mwenyewe mimi mwanangu, lakini simuamini. Yaani Gogo amekaa kama ile jogoo bwindo lile. Lile jogoo bwindo unalijua?
Nalijua lile.
Likifukuza koo ile mpaka jua mipera. Ndo Gogo.
Hatari.
Sijui kanizidi wapi. Sasa sikia. Mimi nitakupa barua wewe. Utampelekea Gogo. Tunafanya technique kidogo. Kama mimi namuita niko serious. Alafu tutaiamua kesi mahakamani.
Ni mwanao huyu kaka kama anakulamiwa ale maganda anatupa. Watoto wazuri kama wale.
Taratibu.
Natamani nikuone leo, macho yako ni mwanga wangu.
Kuna muda najisikia faraja sana, hususan pale pindi ninapojaribu kumgusa mtoto wangu na kumtazama yupo katika uhai kiasi gani. Lakini wakati ninapomwona ananyoosha mikono na miguu kwa kutingishika, ni ishara tosha kuonyesha kwamba wazazi wake tupo pamoja.
Hebu tuachane na hayo Maige. Kilichonileta hapa saa hizi, nimepigiwa simu na wale watu wa kampuni nilokuambia naenda kuomba kazi. Wamenipigia simu niende kwenye interview. Nikaona sio mbaya.
Oh, okay. Ya. Sasa labda mimi nikupe pongezi katika hicho ambacho umenipa taarifa, lakini pia nimefurahi sana kwa sababu naamini hata mtoto wetu wakati atapozaliwa moja kwa moja atamwona mama yake ni kiungo mpambanaji na ni shujaa katika hili. Hongera sana mpenzi wangu.
Yaani hata siamini, maana tuna maisha magumu. Tafurahi sana kuipata hiyo kazi.
Ni kweli kwa sababu ukiangalia mama, mashangazi walitukataa kutokana na mahusiano yetu yamepitia katika changamoto kubwa. Hata pia mimi wakati unakuja siku kuniambia bwana tuishi pamoja, nilikuwa ninajifikiria kwa sababu kwa siku mimi mume wangu ulikuwa ni mmoja. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi, malkia wa nguvu, malkia jai, malkia wa thamani, utafanikiwa mpenzi wangu, sawa? Asali wangu. I love you.
Mkono wako ni joto langu.
Ingia. Makame vipi?
Safi. Za saizi.
Mimi nipo tumechoka na sinzia sinzia tu hapa. Karibu.
Kamata. Huu hapa mzigo.
Nini tena?
Kamata. Huu unatoka kwa mjumbe. Mjumbe kanambia nikuletee. Na chingine zaidi kwa lugha nyepesi babako. Kanipa.
Sasa bana, sasa singenipigia misimu tu niende. Sasa mpaka tena mabarua ya nini tena jamani?
Kanipa barua kikubwa zaidi. Leo ana kikao. Kwa hiyo hapo natakiwa ufike. Mie kazi yangu kubwa nishakuletea. Wajibu sasa unao wewe.
Ila hili jambo hili mimi yani nimeshindwa kabisa kulivumilia. Hili jambo hili na kwenda kuliweka wazi. Yaani hii ni lazima ijulikane. Yaani mtaa mzima wanajua, yani wanajua kila kitu, hata mke wangu hilo jambo halijui. Kweli?
Yaani nitakwenda kulizungumza hili jambo, lazima ijulikane huo ujauzito ni nani anayehusika. Yaani lazima ijulikane.
Lakini huna haja ya kuchoka. Hiyo ndo faida ya kuishi uswahilini. Siri yako wewe, vichwa vya habari kwa wengine. Sasa shauri yako kwamba ajue asijue hilo naloye. Haya, mjumbe hauawi.
Hili jambo dogo ni kila mtu yani, jamani.
We Mwajuma, mke wa Gogo nakwambia wakuja kunicharua mimi leo asubuhi. Kunichamba, kunifurukusha, yani mimi moyo wangu wote moto moto, joto si joto. Yani ila mimi mwenyewe sijambakisha. Nimempa lakini bado sijamalizana naye. Maana sio kwa alivyonichafua na alichonikera zaidi kunitukana mimi na mme wangu wote tumeona wanawake. Hivi inaingia akilini kweli? Kwaza sana ule dada yani. Yani ananikwaza.
Na wewe shoga yangu umezidi.
Namsubiri. Nini tena?
Bibi wewe umezidi upole. Yule anakushindwa yule. Eh? Yule anakushinda? Eh? Yaani dada simpendi yule. Yaani Gogo sijui katuleta kitu gani humu ndani. Katuleta kizungumkuti. Maana hiki ni kizungumkuti. Yaani namtamani kwenye 18 zangu. Nakwambia hiyo siku nitamtikisa.
Yaani nyinyi mtaongea. Yaani nyinyi 9 10 namaliza mimi. Yule mwanamke azai.
Shoga yangu.
Upo? Ulikuwa unajua? Halafu kingine analingia nyumba ya nani? Ya marehemu mamake ya ulisi.
We.
Kasha kufia zake mwenyewe, kashaenda si peponi, sijui hela atajua mwenyewe. Lakini yule mwanamke jamani hazai. Huyo gogo anahangaika nje kutwa nzima kutafuta mwanamke afanye tu nataka ndimu. Sasa gogo akijichanganya na mlamba.
Hey!
Jamani. Tuendelee kuongea, yani tumseme tulikuwa tunamsimanga hapa. Tuendelee kuongea. Mbona umenyamaza? We bibi, nimeyasikia yote ulikuwa unayaongea. Haya. Eti unadai mimi nakufuatafuata. Nakufuatafuata kwa kipi? Ulichokuwa nacho. Nyumba unayopanga ya kwetu sisi. Choo unachokiingia tumekijenga sisi. Haya, nyumbani kwako hata chupa ya maji, yani chupa ya chai huna. Haya, nikufuata kwa kipi kilichonishawishi kwako kukufuata? Hiyo bleach au cheni shoga yangu? Ama kweli matusi kuwaiana. Na wewe macho makubwa shoga yangu imekutoka. Ama kweli wewe bora mtendee mbuzi. Angalau utamna hata mchuzi kwenye shughuli. Sio binadamu mwenzio, wewe ni kunilipa haya. Mangapi nimekustiri? Nimekubebea majukumu yako mangapi? Njoo kwanza, oh dada, dachiku sina dera. Nakupa dera. Sijala, nakupa chakula. Dachiku siku hizi siongwi. Nimeongea na mume wangu mimi. Amekupunguzia kodi. Unataka nikutendee nini? Njoo amekuja kunisimanga.
Lakini dada mimi sijakusema. Mimi hata sijakusema, nikuseme kwa lipi udogo wangu?
Dada mbaya wewe, dada mbaya wewe. Wewe kuniruka mimi saizi na wakati tulianza wote.
Haya. Acha usimangala ndugu yangu, nikurudilie wewe, maana nimekusikia eti unanitamani. Haya, mimi huyu hapa nitongoze. Nitongoze. Ni chambo ulivyokuwa na jinadi kama mwanamke kweli. Haya. Wewe unajinadi kisa uchawi eh? Sifa zako nazijua. Za kuchukua nyota za watu huko unatamba nazo. Mara sijui umemchukua mtu unyao, mara sijui umemchukua mtu kivuli, mara chupi ya mtu unaenda kuivaa, sijui unaenda kuiroga. Sifa zako zote ninazo. We! Jeshi la mtu mmoja. Huwezi kuniroga na nguo yangu ya ndani huwezi kuipata. Na ukipima kunitesti mimi kiuchawi utarogwa wewe. Na kitu kingine, kwenye hii nyumba utatoka, maana nimekono imenikujia juu. Utatoka kwenye hii nyumba. Hii si ndio nyumba mnaidai kama ni ya urithi? Si ndio hivyo mnaidai? Mbona na nyinyi hawakumpatia urithi ili mkakae kwenye urithi, mmekuja kupanga hapa? Kwa sababu waume zenu wamekosa urithi. Haya, nirudi kwako na wewe ndugu yangu.
Mume wako aliyoshindwa kurisi nyumba ya baba yake kaja kurisi kuongea sana, sijui kwa mrisi mama yake. Wewe unajua kuongea ya kwangu tu mlivyokutana mke na mume, kuyasambaza. Haya, mbona mume wako huisambazi? Eh? Uambie mashoga zako hapa, Makame jogoo apandi mtungi. Makame kitofu kilimdodokeaga. Makame hata ulambe chuchu hamna issue. Makame mbona uiongei? Na unavyomchiti mbona uyaongei? Eh? We, acheneni na mimi. Hii nyumba mtaiona chungu. Kukufukuza sishindi na kumtoa Makame sishindwi. Nyio, mwana Isaya wewe.
Bala.
Ila we mnafiki wewe. We mnafiki wewe. Hivi una shida gani we dada? Tulianza wote hapa. Sasa hizi unatugeuzia kibao, si ndio? Sitaki mazoea na wewe. Sikutaki tena. Wewe sio mtu mzuri kabisa wewe.
Ah, shoga yangu mpaka dera. Shoga yangu.
Kanistiri bana, mimi mwanamke mwenzake bwana, nini na hayo mtaka kunizalilisha kisa kijola.
Ah, kakustiri gani bibi we? Haya we bibi. Kumbe Makame hana shughuli ndani.
Wewe ni hebu na wewe nitokee.
Makubwa umtaa, bibi. No.
Na mimi umbea niko mali.
Halafu mume wangu, unajua mimi kuna kitu nitaka nikwambie. Kuna vitu mimi nimevisikia unajua.
Haya, vitu gani hivyo? Hebu niambie visijaanza kuharibu haya mahusiano yetu au mambo mengine.
Lakini kabla sijafika mbali, kuna vitu mimi nitaka nikukumbushe. Sijui kama unanielewa. Wewe toka umenileta humu ndani, naona siku zinazidi kwenda tu. Uliniambia utaomba nikupeleke nyumbani nikakutambulishe. Lakini toka tumefika hapa wewe unakaa unakaa, hauna muda, huongelei tena masuala ya ndoa, huongelei masuala ya kwenda nyumbani, umetulia tu mkaka wa watu, umestarehe, huna hata shida. Hivi unajua kama na mimi ni mtoto wa mtu, nikija kupata matatizo humu ndani utanipeleka wapi wewe?
Ni hilo tu?
Ndio.
Sawa. Sasa nisikilize kwa makini. Mie ninafanya hivi kwa maana yangu. Tumeelewana eh?
Ndio.
Kwa sababu sitaki kuharibu mambo. Wewe ni mwanamke mzuri, unahitaji mwanaume mzuri. Na ili kuweza kufikia malengo mazuri, nikasema huyu kwanza nimlete hapa, kwa sababu hakuna kibaya kitakachotokezea. Nikishakuleta hapa, tuanze sasa kupimana tabia. So ile ninakuja tu ninakuoa. Ninakuleta hapa uniangalie maisha ninayoishi, lakini pia mwenendo wangu. Ukinikuta ni mtu wanawake, basi utanikimbia. Hata wewe ukiulizwa nyumbani, haya nishakuja. Ukiulizwa, wamtaka huyu? Namtaka. Mwajua wapi mmezoeana? Lakini hata mimi itakuwa kushanizoea, twajuana. Weza danganya tu, nilikuwa sehemu fulani, we ni mtu nzima.
Lakini pia ambacho mimi nitaka nikwambie, mbona mimi nimesikia wewe umeangukiwa na kitovu, na ndo maana nikikwambia mpenzi wangu nimekumisi leo, labda wahi kurudi mara hivi, mume wangu unakuwa una mizunguko mingi, una sababu nyingi ambazo haziishi, unaingilia huku unatokea kule hivi hivi, mambo ko. Ni kweli? Mbona mimi hujawahi kuniambia haya mambo?
Si kweli. Hilo jambo si kweli. Na kama kunsikia mimi ninaangukiwa na kitovu, mimi kitovu changu sijatoka na kitovu mie tumboni.
Hey.
Kitovu changu si kilikuwa si cha kukatika wala si cha kukatwa. Mie nitaka nikwambie sasa sababu kubwa ninayofanya hivyo, ninayokukimbia hapa, ninayokuchenga chenga kwenye magodoro, ni kwamba mie nina UTI sugu.
Hey.
Inaota ukoko na majani. Maana yake ninakwenda chekiwa hospitali nakutana na ITI sugu. Tena sugu kweli kweli, maana yake mpaka madokta ninatumia wa Ulaya. Sasa wewe nikija nikikugusa tu basi nishakuambukiza mtoto wa watu.
Aku.
Na nikaambiwa hapa kaa miaka 7 usifanye mahusiano na mtu.
Ha.
Sasa nisikilize, kikubwa zaidi ninakwenda kukata rufaa. Ninawaambia jamani, nipunguzieni dozi angalau huyo mwaka mmoja. Ndio namaliza mimi kesho kutwa, kila kitu kitakaa sawa.
Usi.
Na halafu chengine, mimi hapa si wajua tena dini yetu hairuhusu huku nichezea mtoto wa kike wakati bado hujamuoa. Ndio maana mimi nakutega na kutega na kutega na kusubiri kwenye ndoa nikuumize. Na chengine usichokijua, juzi naenda kupimwa kanzu saizi yangu.
Tamani nikuone leo, macho yako ni mwanga wangu, ukiongea na moyo wangu, nisikie hata kwa ndoto. Natamani tusemezane, hali yangu